Mambo vipi
Bwana poa poa.
bwana, za siku nyingi.
Bwana, mambo ni freshi kabisa, tuko salama, Mungu anajalia inshallah.
Bwana, nadhani tumeshuhudia mtanange. Tukianza na mechi ya hapa kwetu ndani Tanzania ambayo nasema ni NBC Premier League. Kuna kivumbi ambacho kilipigwa jana kule alicheza Zanzibar kama sikosei. Kule tuliona Yanga dhidi ya Black Stars. Tukaona kwamba Yanga wameweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Hebu tuangalie kwamba Yanga ikikutana na timu ndogo, yani timu ambazo sio zile kubwa, kwa mfano kama Simba ama Azam, wanakuwa wanashindwa kupata uwanja wa magoli, wanaishia goli moja au wanaweza yani mara nyingi waga wanaishiaga goli moja, ikizidi sana ni mbili. Hapo changamoto inakuwa iko wapi?
Mi niende moja kwa moja kuelezea Yanga. Yanga sasa hivi naweza kusema tempo yao inashuka.
Level inashuka.
Tempo inashuka kwa sababu moja kwamba Yanga imekuwa inatengeneza nafasi nyingi sana, lakini wanashindwa kuzimalizia, kuzikonveti kuwa magoli. Kwa sababu gani? Na nadhani sehemu ya ushambuliaji wa mbele imeshuka kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu ukiangalia trend ya Yanga karibia mechi 4 mpaka sasa hivi wanashinda goli moja moja. Kwa hiyo sio matokeo mabaya wala sio matokeo mazuri sana kwa klabu kama Yanga ambao tunaijua trend yake. Kwa mfano kwa mchezo kama wa jana Yanga alivyokuwa anacheza na Singida Black Star. Singida Black Star ukiangalia on paper unaweza kusema ni mechi ndogo, lakini tukirudi moja kwa moja tunaona kwa kuitazama sasa Singida kwa mchezaji mmoja mmoja, Singida kwa mchezaji mmoja mmoja ina daraja kubwa sana, na hata ukiangalia wale wachezaji unaoona wa Singida wana uwezo pia kucheza kwenye timu hizi kubwa za Simba, Yanga na Azam.
Endelee.
Manake nini? Manake ni kitu kimoja, na mimi nilitarajia kwamba Yanga anaweza akapoteza ule mchezo wa jana kwa sababu naifahamu na
Ulitarajia Yanga anaweza akapoteza kwenye huo mchezo. Maono yako yalikuwa ni yapi?
maono yangu kwamba nilikuja kuiona Yanga tempo imeshuka, alafu inacheza na timu ambao asilimia kubwa wachezaji wako fiziki, na ukiangalia hata miili yao wana miili mikubwa, na alafu sasa sio miili tu, ni professional player. Kwa mfano nilichokuwa nasema wachezaji wengi wanaweza kucheza Simba na Yanga. Kwa mfano ukimwangalia bwana mdogo mmoja wanamuita Ibrahimu Imoro, ni katoka Al Hilali akaenda Ulaya akarudi ndo kaja tena Singida pale. Ni mchezaji wa daraja kubwa sana kwa sababu namfahamu way back. Ukija tena ukiangalia nenda kwa kina Elvis Rupia, wale washambuliaji, unaona daraja la mshambuliaji Elvis Rupia ukimlinganisha na Prince Dube, asilimia nyingi mimi naweza nikaondoka na Elvis Rupia kwa sababu ni target man ambao ndo alikuwa mfungaji bora 21-22 ligi ya Kenya. Manake ni nini? Manake ni kwamba hao wachezaji wa Singida kwamba wamesajili wachezaji wenye uwezo mkubwa mno. Kuna mtu mmoja anaitwa Maruf Tchakei ambao ukimwangalia ule mchezaji mpaka leo hii AS Vita ya Kongo anamuimba, yani kama ndo starman wao kutoka AS Vita. Mpaka leo hii wanamuimba jina lake. Maana yake inakupa kwamba huyu ni daraja kubwa ambao mwenye uwezo wa kucheza kwenye hizi timu tatu ambao ni giant za NBC.
Unataka kuniambia kwa Yanga kwa ushindi wa jana ulikuwa ni tia maji tia maji au wameshinda kutokana tu na ule ukubwa wao wa timu ili ambapo na uwezo ulipofikia mchezaji mmoja mmoja?
Lazima niseme moja kwa moja kwamba Yanga wanashinda mechi, tunasema ile kuna kitu kimoja si wana michezo tunakiita Yanga wana fear factor. Yaani timu unapoenda kutana na Yanga inapata uoga wa mapema kabla ya mechi kwa sababu ya jina la Yanga. Ndo Yanga anapoenda kushinda. Lakini na pia ukiangalia hata magoli yao yanaamuliwa tu na quality moja moja. Mfano goli la Yanga limekuja kufungwa na Pacome Zouzoua. Tunasema ni brilliant. Pacome kafanya maamuzi ambayo yalikuwa sahihi akafunga goli, lakini ulikuwa uoni kwamba Yanga watafunga saa ngapi.
Kwa sababu unaona njia zote zilikuwa blocked. Unamwangalia kama yule beki wa Singida Black Star anaitwa Trabita, Simba walimuhitaji, ni beki mzuri eh? Pale nyuma wana Kennedy Juma, pembeni wana Israel Mwenda, wote wamepita Simba, ni wachezaji wakubwa. Kwa hiyo mimi moja kwa moja ninaweza kusema Yanga jana walikutana na timu ngumu, na nadhani wachezaji wa Yanga asilimia kubwa watakuwa wamechoka sana kwa sababu ya ile mechi.
Watakuwa wamechoka kutokana na ile mechi. Tunataka kuniambia kwamba Singida Black Stars ni timu ambayo kiukweli ni ya kuchungwa sana katika ligi ya NBC. Kule kuna na timu ambazo zipo zinashiriki ligi ya NBC kutokana na wachezaji waliokuwepo hapo Singida Black Stars, na mpaka kufikia jana kiasi cha kwamba Yanga kunyimwa zile nafasi za kuweza kuscore ama kuongeza idadi ya magoli, wameishia goli moja tu bila, ambapo ukiangalia mechi iliyopita pia waliweza kuscore, lakini sio kuscore ile ambavyo walivyokuwa wanategemea au kama Yanga alivyokuwa hapo mwanzo. Unahisi kadri siku zinavyozidi kwenda wachezaji wa Yanga wanaanza kushuka kiwango taratibu, ama ni mbinu za kocha zimeanza kutoka out ya wachezaji ambao wanaowafundisha?
Lazima nipongeze TFF na bodi yake ya ligi kwamba wameweza kututengenezea ligi imekuwa na competition kubwa, kwa sababu hata Yanga tunasema Yanga ndo timu bora katika ligi ya NBC kwa sababu ya uwekezaji wao. Lakini moja kwa moja kwamba hao hao Yanga tunaenda kuwaona wakicheza na timu kama Singida ambao ni daraja la kati, lakini tunaona competition inakuwa ni kubwa kwa sababu moja. Maanake ni nini? Hii inatupa heshima ya ligi kwamba kila timu kwenye ligi yetu wamefanya usajili wa maana na usajili mzuri kabisa, kwa sababu ukiangalia timu zote zilizopo hizi 16 kwenye sajili zao, asilimia kubwa timu nyingi zimefanya usajili mzuri sana msimu huu, na nadhani hata Wasingida ninavyowaona wanaweza kwenda kumshusha Azam wakawa hata nafasi ya tatu kwenye hii ligi, kwa sababu tunasema ligi yetu ina mafarasi wawili, ni Simba na Yanga. Hao ndo mafarasi ambao wanaweza kuwa na malengo ya moja kwa moja toka msimu unaanza, malengo yao huwa ni kuchukua taji. Lakini mimi naweza kusema hawa Singida wanaweza kuja wakaikompiti Azam, ila wataleta ushindani mkubwa sana, kwa sababu ukiangalia hata kocha wa Singida Big Star Black Star ambao ni Patrick Aussems alishawahi kupita Simba, anaijua ligi ya Afrika Mashariki, anaijua ligi ya Tanzania ambayo NBC anaifahamu vizuri sana, anafahamu viwanja vya hapa. Kwa hiyo na imani hawa Singida wanaweza akaleta competition kubwa, na isitushangaze kwamba kuona trend ya Yanga inafanya hivi, ila Yanga kiukweli kwa misimu mitatu hii ya nyuma walifanya vizuri, lakini tunaweza tukasema rishafo ya kikosi chao hakijawa kizuri, kwa sababu wameendeleza trend ya kusajili wachezaji ambao wako over age, ambao umri umeenda. Maana yake unapocheza na vijana wadogo na wewe unaongeza wachezaji wenye umri ulioenda, maana yake unakaribisha hao wachezaji kwenye hizi frequent matches zinavyokuwa zinachezwa mara kwa mara, hao wachezaji wanakuwa wanachoka. Mfano ukimwona kama Khalid Aucho ambao wenyewe wanamuita Tenki, hasa hivi kachoka, unamwangalia anavyocheza uwanjani, sio Khalid Aucho ambao unamjua nyuma. Clatous Chota Chama mwenyewe hakupi ile mechi dakika 90. Umeona? Kwa hiyo sasa mimi naweza nikasema msimu huu ligi itakuwa ni ngumu sana.
Mategemeo ya kuona Black Stars, Singida Black Stars wanafikia wapi? Either kwenye top 3 au top 4 au wanakuwa ni nafasi ya pili ndani ya msimamo wa ligi. Unaionaje Singida Black Stars?
Singida Black Star naiona kwenye nafasi ya tatu wakikimbizana na Azam. Hivi nafasi ya kwanza na ya pili naziachia Simba na Yanga kwa sababu ya ugiant na experience yao ya haya makombe. Kwa hiyo naziachia nafasi, ila mimi naiona Azam ndo mshindani wake mkubwa Singida Black Star kwa sababu ya quality. Azam wana quality, lakini mimi nadhani ni Singida wana quality zaidi kuliko hata Azam. Azam wachezaji wao ni wachache ambao wenye quality, ila Singida Ukiangalia kwenye first 11 asilimia kubwa wachezaji wao wana quality hali ya juu. Kwa mfano wana yule MVP wa Ghana yule. Kwa hiyo wana mfungaji bora wa Gaboni, kitu kama hicho. Kwa hiyo manake wana timu nzuri nzuri mno.
Pia tukiangazia mechi ya leo KMC dhidi ya Namungo. Tumeangalia KMC mechi iliyopita alicheza vizuri, lakini hakuweza kufikia ile target ambayo alikuwa anaifikiria. Na mchezo wa leo utakuwa unachezwa pale KMC Mwenge, ambapo KMC atakuwa yuko nyumbani, Namungo atakuwa yuko ugenini. Tukiangalia Namungo naye sio mbaya kivile, na pia KMC kumbuka anazidi kutafuta pointi zaidi. Hii mechi unaiongeleaje?
Mechi ya KMC tunasema kocha Morin, halafu mechi tunasema Namungo tunamuelezea Mgunda ambaye ndo ataanza kushika mikoba. Mgunda ana falsafa nzuri kwenye ligi ya ndani, naweza nikasema ni mshindani mzuri, alafu kwenye madaraja ya hizi timu za kawaida ambao design ya Namungo, kwa sababu nishaye kumuona akifanya vizuri akiwa na Coastal Union. Haya ni madaraja ya Mgunda. Kwa hiyo na imani hii mechi ya leo itakuwa ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu kwa sababu hizi timu zote nadhani kwenye kila idara kama zinafanana. Kwa hiyo manake hii mechi itakuwa ni ngumu, na namuona Mgunda, nampa asilimia kubwa Mgunda kwa sababu Mgunda ni kocha ambao katika makocha hawa wa kizawa wana uwezo kutumia wachezaji wa ndani. Mgunda pia ana huo uwezo. Kwa hiyo nadhani leo anaweza akafanya vizuri Mgunda kwenye timu yake ya Namungo.
Tukiangalia Namungo ametoka kupoteza mechi akiwa na Simba. Hii inaweza kapelekea Namungo kuweza kupata ushindi mbele ya KMC, ambaye pia KMC yupo nyumbani, anatumia kiwanja chake cha nyumbani. Pia ukiangalia anahitaji pointi 3 hizi ili aweze kujihakikishia nafasi nzuri sana kuelekea kumaliza huu msimu wa kwanza wa NBC Premier League. Hebu tuambie kwamba KMC yuko nyumbani, Namungo alishapoteza mbele ya Simba. Kwa hiyo ina maana kwamba atakuwa na ile hasira kuweza kupata zile pointi 3 ambazo alizipoteza mbele ya Simba. Hili unalizungumziaje? Je, Namungo atakapokuja kwa hasira kaweza kupoteza na chance nyingi?
Namungo alipoteza mechi ya Simba, nadhani ndo mechi ilikuwa ni kubwa kwake. Kwa hiyo siwezi kumlaumu sana kwa sababu alikutana na wapinzani wagumu ambao wapinzani tunaosemea hapa ni Simba. Ila kwa daraja la KMC haijalishi kwamba KMC wanacheza nyumba. Unajua hizi timu za madaraja madogo zenyewe huwa sio kwa sababu tu iko nyumbani, ila nadhani hizi timu zinafanana kwenye viwango vya ubora. Kwa hiyo maana yake hata kama KMC anaweza akawa nyumbani, anaweza asifue dafu mbele ya Namungo, na Namungo anaweza kaenda kupata ushindi pale pale Mwenge. Kwa hiyo maana yake ni nini? Hii ninachokielezea hapa naelezea ni madaraja, yani upishani wa viwanjani unaangalia madaraja. Namungo wana uwanja kama walipokuwa wa KMC, nao uwanja wao wa carpet mzuri wameshauzoea. Kwa hiyo nadhani hawatokuwa frustrated sana, watacheza vizuri kwa sababu ya ule uwanja unaruhusu kucheza. Umeona? Na wao pia wameshauzoea uwanja wao, wanautumia wa Kassim Majaliwa kule Ruangwa, wanautumia uwanja ni kama huu wa KMC. Kwa hiyo nadhani mechi itakuwa ni nzuri, tuende tukaiangalie tu, mechi itakuwa iko vizuri sana. Yoyote ana uwezo wa kushinda kwenye hii mechi kwa sababu naona mzani umebalance, ila naipa asilimia kubwa Namungo kwa sababu ya ingizo la Mgunda.
Unaipa asilimia kubwa Namungo kwa ajili ya kwamba wana kocha mzuri ambaye ni Mgunda. Ukiangalia CV ya Mgunda alipokuwa Simba Sports Club aliweza kufikisha Simba hatua ya makundi. Na pia ukiangalia katika ligi pia aliweza kufanya vizuri. Hili kwa kuingia Namungo kwake Mgunda, unahisi ni sehemu nzuri ya kuweza kuinua Namungo kufikia malengo?
Uzuri wa Mgunda anaifahamu ligi, anawafahamu wachezaji, alafu ukiangalia hata hawa Namungo wana wachezaji wengi ni experience, washacheza cheza sana hapa kwenye hii ligi. Kwa mfano unaona kama kina Erasto Nyoni, kina Meddie Kagere, umeona ni wachezaji ambao wana experience na anawafahamu pia, hata wachezaji hao wa ndani wanawafahamu. Kwa hiyo manake Mgunda yeye anachoenda kukifanya, nadhani ataongeza hamasa, ataingiza mbinu zake Timu itafanya vizuri kwa sababu ya ufahamu wake wa wachezaji hawa ndani.
Timu itaongeza juhudi kutokana na ufahamu wa wachezaji wa ndani, kocha Mgunda. Ili pia tuingie katika upande wa KMC ambaye pia ndo anatutumia kiwanja cha nyumbani. Kiangalia KMC mechi iliyopita, waliweza kucheza na nani? KMC mechi iliyopita kama sikosei alicheza na nani?
Mechi iliyopita KMC alicheza na, nahisi kama alicheza na Kagera, sidhani kama na Kagera.
Okay. Pia tuliweza kuona kupoteza zile point, aliweza kushinda lakini sio ule ushindi ambao unaohitajika ndani ya mashabiki wa KMC. Unahisi kwamba KMC anavyokutana na Namungo, kwa sababu wengi walishaona kwamba Namungo ni timu ambayo bado ni changa inajitafuta, unahisi kwamba KMC ataweza kutoboa au ataweza kuweza kupata pointi tatu mbele ya Namungo na inayoongozwa na Mgunda?
KMC nao wana kocha mzuri Morin, nadhani hakuna mtu asiyemfahamu, ni kocha ambao ashafundisha hadi Azam. Ni kocha mzuri. Nadhani leo mwenye mbinu nzuri ndo atakayeondoka na ushindi. Na imani leo ni mechi moja itakayochezwa, ni mechi moja.
Ya, mechi moja.
Kwa hiyo na imani atakaye changa karata zake vizuri ndo atakayetoka na ushindi. Kwa maana, ila mimi tu kwa maoni yangu ambayo nafahamu naweza nikasema nawapa Namungo kwa sababu la daraja la wachezaji na ingizo la kocha Juma Mgunda. Naweza nikasema nawapa asilimia.
Unahisi falsafa ya Mgunda imeweza kufiti kwa wachezaji wa Namungo kwa kiasi kwamba wataweza kupata matokeo mazuri dhidi ya KMC?
Siwezi kusemea falsafa kwa sababu Mgunda ndo kwanza katangazwa. Hata kwenye kutrain na timu nahisi ni bado hajapata huo muda pase wa kutrain na timu, lakini naweza nikasema kwa sababu yeye ana uwezo mkubwa wa kuwatumia hawa wachezaji.